Kabidhiwa nafasi ya uenezi, nilisema nitakuwa mwenezi msema kweli, na sababu za kusema kweli ninazo tatu. Moja, nampenda Mungu. Kwa hiyo wewe ukiwa mzuri nitakusema hadharani wewe ni mzuri, ukiwa mbaya nitakusema hadharani wewe ni mbaya. Sababu ya pili, katiba ya chama chetu imetupa maelekezo, fitina kwangu. Lakini ya tatu, mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia alivyoniteua aliniambia kafanye kazi ya kuwatetea na kuwasemea wananchi ambao wewe. Moja sababu ya Dr. Samia kunipa nafasi hii, anajua maisha yangu na familia yangu, akiwemo na baba yangu hajawahi kwenda la kwanza. Mama yangu ndio msomi darasa la 7. Kwa familia yangu na familia za Watanzania walio wengi tunafanana, sitawakana. Kwa kama Mathayo hafai, hafai. Kama Mathayo anafaa, anafaa. Nyingine, maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama taifa yako wazi. Mathayo na wabunge wote wa CCM, madiwani wote wa CCM na wawakilishi wa baraza la wawakilishi Zanzibar, tutakapokaa kwenye kikao cha halmashauri kuu taifa kujadili majina yao, tutaangalia sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza, kafanya nini kwenye jimbo lake kwa niaba ya wananchi waliomchagua. Sifa ya pili, tutaangalia ana mchango gani kwenye chama chake. Kwa kama kwa wananchi hafanyi kazi, wananchi wana kero, hahangaiki, huyo hatarudi. Kwa kama kakaangu Mathayo ni miongoni mwa watu ambao hafanyi kazi, na wahakikishia hatarudi. Kitakachomrudisha ni utendaji wake wa nini, na sisi tutafanya utafiti. Siasa na mambo mawili, ange vizuri. Bado kazi yako ya jimbo hujaifanya vizuri. Achana na hawa watu wanaoweza kukushangilia. Mimi nakwambia kutoka rohoni, bado hujakubalika vizuri kwenye jimbo lako la Same. Na hatutaki wagombea siku za mwisho wanakuja na briefcase kugawa pesa. Wananunua kamati za siasa, wananunua wajumbe, alafu mwishoni kwa wananchi tunapoteza uhalali. Hilo kwenye kipindi cha Dr. Samia na mwenezi mie, labda mwanze kuroga ling'oke, lakini kama bado nipo, jukumu langu ni kuongeza idadi ya uhai wa chama na wanachama na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi unaotokana na utendaji wetu wa nini. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Nilisema jana pale, naomba mnisaidie microphone. Jana nilisema nilipokuwa pale Korogwe, wana CCM mlifahamu hili, mnaheshimika, mnaweza kumuita mkuu wa wilaya, mkamuita mkuu wa mkoa, mkakaa kwa mkurugenzi, mkataka majibu. Kinachowafanya mheshimike sio rangi zenu za kijani, sio rangi zenu za njano, ni kwa sababu mmepewa dhamana na Watanzania ya kuongoza nchi kwa miaka 5. Hiyo heshima msipoilinda mtaipoteza, na kuipoteza kwake ni kwa nyinyi kutokuwafanyia kazi wananchi na kutatua changamoto zao. Tuna watu wanasubiri viongozi wa kitaifa waje ndio waonekane. Tuna watu madiwani wanasubiri viongozi waje ndio waelezee utekelezaji wa ilani. Mnashindwa nini kuwa na mikutano yenu? Awamu hii ya kwetu sisi. Mimi nimetoka kijijini shehe, nimezaliwa peke yangu, nachotafuta tu ni safari ya mbinguni.
Kwa kuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Ukiona nafaa sawa, ukiona sifai sawa, lakini ninachotaka siku moja watu wajue alikuwepo mtoto anaitwa Makonda, aliwapigania na kuwatetea wanyonge kupitia Chama cha Mapinduzi. Mkurugenzi, lile soko la wale vijana wote muende kwenye soko, na wananchi wanasema hapa nyumba haikaliwi, nenda kaifanye ikaliwe. Naelewa ziko sababu na kuna baadhi ya miradi tulikosea, lakini sikuwa nia mbaya. Ezo kwa sababu mbili. Moja, siasa. Linapelekwa soko mahala ambako hakuna malengo ya wananchi wala idadi ya watu wengi, lakini kwa sababu kuna diwani alikuwa na nguvu na ushawishi, linajengwa kule. Tunawatesa wananchi bila sababu. Lakini pia ipo mipango ya maendeleo ili Same itanuke. Kuna maeneo mengine yanapelekewa huduma, badala ya watu kuamka asubuhi kuja kwenye eneo moja kama wanavyofanya Dar es Salaam, basi asubuhi watu wanaamka wanatawanyika, mnaondoa foleni, mnaondoa msongamano na watu wanafika kwa wakati. Mkurugenzi na dada yangu mkuu wa wilaya, fanyeni maendeleo. Mwenyekiti wenu wa halmashauri yuko wapi? Na huyu naye namfahamu tangu tukiwa vijana. She ikamate vizuri. Wewe uongozi wako uko kwenye chama, angalau hata wakurugenzi mpaka tuombe. Huku tunakukalia kamati ya siasa na boi safi hapa tunanyanyua. Hakikisha hiyo soko, kama kuna makundi wewe ndio ya kuyamaliza. Sikiliza, utawaeleza wananchi, sio mimi. Kama kuna makundi hakikisha afanya nini? Yanakwisha. Hakikisheni soko linafanya kazi, mmepeleka pesa. Na nyinyi wananchi ni waombe, kama soko lipo, twendeni tukafanya biashara. Ni pesa yenu iliyokwenda kule. Hawa wote hawana pesa. Hizo ni kodi zenu. Tukiipuuza ile soko tukaliacha, tumepoteza hela yetu. Si ndio jamani? Ile ni pesa ya kwetu.